Ili tuwepo katika nyumba hii ambayo ipo kwa jina lako Mfalme. Tunaomba Mungu wetu wa mbingu na nchi, asubuhi ya leo na mchana wa leo Bwana, kusanyiko hili lipate kibali machoni pako na uwepo wako ukatawale, na zaidi ya yote Mfalme, ukaseme na kila mmoja wetu, na uwepo wako Mungu wa mbinguni ukamguse kila mmoja siku ya leo. Watu wakawe huru, watu wakawe na amani, watu wakapokea furaha timilifu sawa sawa na inavyopendeza machoni pako. Mungu wa mbingu na nchi, tunayaweka yote mikononi mwako, na zaidi ya yote Mfalme, jitwalie sifa, heshima na shukrani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema nyingine, siku ya Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025. Ninaamini asubuhi ya leo unayo furaha, unayo amani, na bila shaka unalo taraja kubwa la kupokea kitu kutoka kwa Bwana ili usirudi nyumbani kwako kama ulivyokuja. Kama una furaha na una amani na una taraja la kupokea kitu, hebu punga mkono asubuhi ya leo. Haleluya! Haleluya! Baada ya hapo, naomba uchukue Biblia yako, na kama huna Biblia ni vizuri ukainunua baadaye. Chukua pia na daftari lako ili angalau mawili matatu utakayopokea leo uweze kuiandika kukumbukumbu ya siku nyingine. Siku ya leo nimekuja na ujumbe au somo letu la leo linaitwa Siri ya Mafanikio ya Kanisa la Kwanza. Ndicho kichwa cha somo langu la leo, au ndicho kichwa cha ujumbe wa leo. Siri ya mafanikio ya kanisa la kwanza. Siri ya mafanikio ya kanisa la kwanza.
Fungua kwenye Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili na mstari wake wa 42. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 42. Biblia inasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, koma, na katika ushirika, koma, na katika kuumega mkate, koma, na katika kusali, nukta au kituo kikubwa. Ni ukweli usiopingika kwamba mafanikio ya kanisa la kwanza bado rekodi ya mafanikio yake haijavunjwa mpaka siku ya leo. Yaani ukiangalia jinsi injili ilivyohubiriwa, kanisa lilivyopanuka, watu wengi walivyookolewa, matendo makuu yaliyofanyika kipindi hicho na kupanuka kwa kanisa ukianzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na mpaka miji mingine ya pembeni na nchi nyingine, kwenda Kaisaria, Antiokia mpaka Rumi na sehemu nyingine. Ukiangalia utagundua kwamba mpaka leo yale mafanikio yake bado hayajavunjwa mpaka siku ya leo. Na kanisa la kwanza si kwamba tu liliongezeka kwa idadi, bali pia liliongezeka kwa viwango vyao vya kiroho katika kumcha Mungu. Kwa lugha nyingine, hata viwango vyao vya utakatifu vilikuwa juu. Lakini je, unafikiri nini ilikuwa siri ya mafanikio yao? Jibu ni huo mstari tuliousoma siku hii ya leo, ambao unasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Hiyo ndiyo ilikuwa siri kubwa ya mafanikio ya kanisa la kwanza. Lengo langu na ujumbe wangu wa leo ni kuufunua mstari huo wa 42 na kuthibitisha jinsi gani mambo hayo manne Yalichangia kwa sehemu kubwa kanisa la kwanza kuweza kuwa na mafanikio ya hali ya juu ambayo mpaka leo rekodi zake bado hazijavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuanze na lile la kwanza juu ya fundisho la mitume. Kwa unaweza kuweka moja, fundisho la mitume. Kwanza, fundisho la mitume ni nini? Lazima kwa tujiulize. Fundisho la mitume ni nini? Kwa haraka haraka, fundisho la mitume ni yale mafundisho ambayo Yesu aliwafundisha mitume na akawaagiza wawafundishe na wao wale watakaokuja kumwamini Yesu Kristo baadaye. Kisoma kwenye Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20, unakuta Yesu anawapa agizo mitume. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka ule wa 20. Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huu mstari unaonyesha wazi kwamba Yesu Kristo kabla ya kupaa kwake kurudi mbinguni aliwapa agizo mitume kwamba nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Sehemu ya kwanza ya agizo ilikuwa ni kuhubiri Injili. Sehemu ya pili, naposema ya kwanza kuhubiri Injili, inahusisha pia kubatiza, kwa sababu mtu akishaiamini Injili kinachofuatwa ni kutubu na kubatizwa.
Lakini sehemu ya pili ilikuwa ni kuwafundisha wale waliobatizwa au walioamini. Na Yesu alikuwa ameshawaandaa mitume, alikuwa ameshawapa mafundisho kwamba wale watakaookoka hakikisheni mnafundisha 1, 2, 3, 4 na kuendelea. Haya mafundisho aliyokuwa amewaamuru Yesu Kristo ndiyo tunayaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume yakiitwa fundisho la nani? La mitume. Sasa ukiangalia yale ambayo mitume waliyawekea mkazo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume na kwenye nyaraka zote, hapo ndipo unaweza ukajua mitume walikuwa wanafundisha nini wale walioamini. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni habari ya imani, habari ya utakatifu, habari ya upendo, vyote unavikuta humo kwenye nyaraka mitume wakivihimiza. Kwa lugha nyingine, wale waliokuwa wanaokoka walikuwa lazima wafundishwe. Na kwa sababu hiyo fundisho la mitume lilichangia kwa sehemu kubwa juu ya ukuaji wa kanisa na maendeleo ya kiroho kwa kanisa la kwanza. Nikimaanisha kwamba mitume walipowafundisha wanafunzi au waamini wa kanisa la kwanza, na wale wanafunzi walipodumu kwenye mafundisho hayo, iliweza kuleta matokeo makubwa ya hali ya kiroho, ambayo siku ya leo tutakwenda kuyaona matokeo hayo. Lakini naomba nikukumbushe, huko nyuma kama mwezi mmoja uliopita hivi, niliwahi kufundisha au kutafasiri juu ya maana ya kudumu katika fundisho la mitume.